Na ndio maana tumesema tuongeze bajeti hii ya Wizara ya Afya. Tunaboresha miundombinu ya sekta ya afya. Tumeanza na vituo vya afya, tulianza na 44, tumekuja na 74 na sasa viko vingine zaidi ya 120 vinakuja vituo vya afya, kuhakikisha kama ilivyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015 mpaka 2020, kila kata inakuwa na kituo cha afya. Dhamira ni hiyo, lakini kwa serikali tumesema tuanze kwanza tuzihudumie kata ambazo ziko jirani ziwe angalau na kituo cha afya kimoja ili wananchi waweze kufikiwa na huduma hii. Dhamira hiyo imeonekana na tumeanza kutenda kama serikali yetu ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia hatujajiconfine kwenye afya hii ya kutibu, hapana. Ndio maana mnaona kwenye sekta ya maji pia tunapeleka fedha nyingi kwa ajili ya ku improve miundombinu ya maji, wananchi wapate maji safi na salama. Hivyo visima vingi vimechimbwa ndani ya nchi yetu, lakini pia maji ya mtiririko tunaendelea kuyaimarisha ili wananchi waweze kuimarisha afya zao kabla ya kuja kutibu. Kwa hiyo kama serikali tunafahamu tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Huwezi kwenda kwenye Tanzania ya viwanda, lazima uwe na wananchi wenye afya njema ya kuzalisha malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu tunavyokwenda navyo. Lazima sekta zote zile za msingi zinazotupelekea kuwa na afya njema na taifa lenye afya tunazishughulikia kwa pamoja.